Msanii Emmanuel Elibariki True Boy, rais wa kitaa, Nay wa Mitego na mbabe wa mtaa kama yeye na wafuasi wake wanavyomuita, amejikuta katika matata mazito tena mara baada ya Wizara ya Sanaa kumdondoshea lungu fulani kimya kimya. Baba imemponza, imemponza kabisa Nay. Kwa nini inafungiwa? Barua hii imemliza vikali sana Nay. Maswala ambayo amekuwa akijiuliza ni kwamba kuna kosa gani alilolifanya? Baba ina maudhui gani hatarishi? Ni swali ambalo Nay anajiuliza kila mara pasipokuwa na majibu. Lakini hii yote inatokana na barua hii ambayo ameichapisha katika ukurasa wake wa Instagram ikiwa na ukakasi kidogo, ingawa amezuia na kuficha kituo cha radio ambacho kilitumiwa, ila katika ukurasa wake wa Instagram imeambatanishwa na caption ambayo anailalamikia na kuililia kabisa Wizara ya Utamaduni na Michezo. Ni nini kimetokea kwa Nay? Twende sambamba katika hii video. Hujambo na karibu katika mwendelezo wa burudani. Tunajua hivi karibuni Nay wa Mitego aliachia wimbo unaoitwa Baba ambao kwa maudhui ulikuwa inaonekana kabisa kwamba unazungumza mambo yanayoendelea ndani ya nchi kwa sasa. Sasa Nay wa Mitego ameambatanisha barua iliyotoka Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari ambayo yanamtaka ni kama taarifa kwa umma ikitaka vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego ambao unaitwa Baba. Sasa Nay katika caption hiyo amesema media zimetumiwa hii barua ya kufungia wimbo wa Baba. Huu wimbo una shida gani jamani? Hebu nisaidieni ninyi, huku akiweka vimoji vya kulia na kuhuzunika kabisa. Sasa ni barua ipi hiyo? Ni hii hapa ambayo inasomeka hivi: Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, Wizara ya Habari, Mawasiliano na Teknolojia ya Habari, Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA, Novemba 4, 2021. Huku kwenye sehemu ambako barua ilikuwa inaenda, Nay ameficha kwa emoji ya kulia, wakisema vyombo vya habari, taarifa kwa vyombo vya habari kutopiga wimbo wa msanii Emmanuel Elibariki maarufu kama Nay wa Mitego unaoitwa Baba. Sema rejea kichwa cha habari hapo juu. Sasa Mamlaka ya Mawasiliano Tanzania TCRA imepokea taarifa kutoka Baraza la Sanaa Taifa BASATA kuwa kuna wimbo wa msanii tajwa hapo juu unapigwa katika mitandao ya kijamii na vyombo vya utangazaji. Moja ya majukumu ya Baraza la Sanaa ni kuhakiki maudhui ya nyimbo zote za wasanii ambazo zina lengo la kusikilizwa na kutazamwa na umma wa Kitanzania. Baraza la Sanaa limeuhakiki wimbo tajwa hapo juu na kuona kwamba maudhui yake hayafai kutumika kwa jamii yetu ya Kitanzania na yaweza kuleta matokeo hasi na kutaarifu TCRA wimbo huo usipigwe na vyombo vya utangazaji. Hivyo kwa barua hii TCRA inaagiza vyombo vyote vya utangazaji hapa nchini kutopiga wimbo uitwao Baba wa mwanamuziki Emmanuel Elibariki Nay wa Mitego. Tafadhali zingatia maelekezo. Dr. Jabir K. Bakari, mkurugenzi mkuu. Nakala kwa katibu mtendaji Baraza la Sanaa la Taifa, jengo la utumishi namba 8, barabara ya Kivukoni, sanduku la barua hilo hapo Dar es Salaam. So hii ni barua ambayo Nay wa Mitego ameiambatanisha na caption yake ambayo anasema media zimetumiwa barua hii ya kufungia wimbo wa Baba. Huu wimbo una shida gani jamani? Hebu nisaidieni ninyi. Sasa katika comments ambako ndiko ameomba msaada kwa wananchi, kumekuwa na comments nyingi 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 mno, ambako wengine wanasema kama wewe hujui Baba si Mtanzania. Kuna mmoja alisema yeye, mbona mimi siujui huo wimbo unaoitwa Baba, akasema wewe si Mtanzania. Lakini kuna mwingine anaitwa Michael Chiza anasema yeye anasema huenda huo wimbo wao wameona haufai kwa jamii.
lakini huku mtaani una nguvu kubwa sana. Mwingine anasema, huyu anaitwa Samson John, yeye anasema kama ulivyosema kaka, kuwa mama anaupiga mwingi na kusema baba alikuwa mkali, sasa ni bora baba sauti yake ilikuwa ya ukali, ila alikuwa na utu. Mama anakuua huku anakutembeleza na anakubembeleza na huku anakwambia anakupenda. Anasema wafungie na kwenye flashi zetu usiimbe kabisa. Huyu anaitwa Rak Dube TZ. Lakini huyu mwingine anasema madikteta ni waoga sana, wanaogopa mpaka kivuli chao. Bahati nzuri teknolojia imesonga mbele sana, watu watatafuta namna ya kuusikiliza. Pole na hongera kamanda, hii inaonyesha kwamba unatoa ujumbe sahihi kwa umma. Hawa wanafanya mambo walioyafanya wala hawajifunzi. Wanasema waliofanya madikteta miaka ya 1960 hawabadiliki na wala hawajifunzi. Watanzania sio watoto tena, acha wasikilize wenyewe, wachambue, aibu sana kwao. Huyu anaitwa H John ambaye ndo ameandika ujumbe huo. Huku mwingine anasema ndo tutatafuta kwa kasi, sisi hatushindwi. Wengine anasema si umemwimba baba, ungemwimba tu bibi au anko, kwa umemwimba baba ndo changamoto. Huyu ni mkali wenu original. Mwingine anasema wimbo tunao, sijui itakuwaje, pia mwanzo tunao pia. Sasa hii ni taarifa kwa vyombo vya habari hapa. Nadhani shabaha kubwa ya mamlaka ya mawasiliano na Baraza la Sanaa Tanzania si kuzuia watu kuendelea kusikiliza wimbo wao, lakini ni kwamba wamezuia vyombo vya habari ambavyo viko chini ya mamlaka yao kutopiga wimbo huo, jambo ambalo linazua mkanganyiko mkubwa sana katika jamii ya Kitanzania. Of course, Nay wa Mitego si mara ya kwanza kuingia matatani na Baraza la Sanaa Tanzania, kwa sababu nyimbo zake nyingi zimekuwa na ukakasi kwa namna ambavyo Baraza la Sanaa inazungumza. Imefikia hatua Nay amefungiwa mara nyingi, na ifikia hatua kutamka kabisa kwamba yeye anajitoa katika Umoja wa Wasanii Tanzania na yeye hatotambulika tena kama mwanachama, kwa sababu kila anapotoa nyimbo huwa zinafungiwa hata kama nyimbo hizo hazina walakini. Amejichukulia kama yeye amekuwa ni mpinzani mkubwa sana wa serikali, na amesema inamefikia hatua anatambulika kama si kijana ambaye Tanzania ama Baraza la Tanzania linamtambua, ila anachoshukuru ni kwamba mtaa unamtambua. Nini maoni yako juu ya barua hii na katazo hili, ndugu mpenzi mtazamaji? Nasi dondoshe hapo maoni yako, nami nitapita nayo moja kwa moja mpaka muda na wakati mwingine unapokutana hapa hapa katika YouTube channel yetu. Nikusihi tu usiende mbali na kusubscribe kwenye YouTube channel yetu, bila kusahau kushare na ndugu jamaa na marafiki. Hatua TV with you everywhere.